Shalom, shalom. Nimekuja na maneno haya machache kwamba mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, kilichomfanya afungwe na kilicho nyuma ya kufungwa kwake ni kwa yeye kusimama upande wa Mungu, kwamba Mbarikiwa amesimama upande wa Mungu kama alivyosimama Nabii Mikaya. Nabii Mikaya wakati mfalme wake alipotaka kwenda vitani, yeye aliwaita manabii 400 wamtabirie, wamwambie. Na shida ni kwamba wanadamu wengi duniani sasa hivi wanapenda kutabiriwa mema, hawapendi kuambiwa ukweli. Kwa wale manabii aliowaomba wamtabirie, yeye walimtabiria mema, aende atashinda, atamiliki. Lakini alipoitwa Nabii Mikaya, yeye akamwambia hapana, ukienda huko utakufa. Yeye akakasirika, akamwambia mwekeni ndani mpaka atakapotoka kwa amani. Akamwambia kama wewe ukirudi kwa amani, Bwana akusema na mimi. Ila hao wengine hawa mapepo, pepo aliingia ndani yao na kusema sio Mungu. Yeah, tunaangalia mwisho wake ulikuweje. Mbarikiwa siwezi kumtofautisha na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Elia ambaye mfalme alipokosea kwa sababu ya tamaa ya mahali ya kutamani shamba la mtu, akaenda akalimiliki kwa mabavu kwa kumwaga damu. Akamwambia mfalme, sasa mfalme, ulichokifanya umefanya kosa, umeua ili utamalaki, umekosea, umemkosea Mungu. Sasa wahubiri wa sasa hivi wanasema ile sio hekima, wanashindana na serikali, sio hekima. Hivi hekima ni nini? Hekima ni kukemea mabaya, kukemea dhuluma, kuambia watu ukweli, ndio hekima nzuri. Sasa tunakombea, tumekaa chumbani tunakombea. Jamani, mimi naamini Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu na anafanya kazi ya Mungu kwa usahihi kabisa na kwa ubora. Ni Biblia hii. Kama kina Yohana walikufa, walikata vichwa kwa sababu ya kusema kweli. Sasa wahubiri wa sasa hivi wengi hawataki kusema kweli, wanaamini kabisa kwamba wakisema ukweli labda posho itapungua au serikali itawaua au itawekwa gerezani. Lakini Mbarikiwa ametusaidia wengi, nikiwemo na mimi kanisaidia. Kwa hiyo nikushauri mtumishi wa Mungu, unayeunga mkono kuhusu Mbarikiwa utakuwa upande wa Mungu. Lakini wewe ambaye una kanseli bila kusimama na maandiko, kusimama na neno la Mungu la uhai, kweli nakuonea huruma sana. Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki hapo ulipo Mbarikiwa. Mkono wake Mungu ndio na nguvu. Najua kabisa kusudi la uovu halitasimama Tanzania katika jina la Yesu. Amen.